Harakati tulizokuwa nazo mpaka tukafika leo kuwa na TigoZantel. Ni safari refu. Na kwenye TigoZantel serikali nayo ina hisa zake. Lakini pia tunapata faida kubwa. Faida katika moja ya faida ni kwamba ni walipa kodi wazuri sana. Kwa serikali inapata kodi yake. Lakini pia subscribers nadhani asilimia kubwa sana sasa hivi sikumbuki, lakini zaidi ya asilimia 90 ya Wazanzibari basi ni subscriber wa TigoZantel. Lakini kubwa zaidi, na wala siwapigii debe, ni kwamba wamekuwa karibu zaidi na kusaidia jamii, na hasa wamekuwa wakisaidia jamii katika kuimarisha kupatikana mawasiliano, na hasa vijijini mle mahala ambamo mawasiliano yalikuwa hafifu. Wenzetu wa Zantel, TigoZantel, tumeshirikiana kwa pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia na mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF, tumeshirikiana kujenga karibu minara 45 katika kipindi kifupi sana, katika zile sehemu ambazo zilikuwa zina shida ya kupata mawasiliano. Tumefanya kazi katika kipindi cha miezi mitatu kwa mashirikiano mazuri, na alhamdulillah katika maeneo yote hayo sasa mawasiliano yanapatikana. Lakini pia TigoZantel wanashirikiana na ZSTC katika masuala ya Tigo Pesa, na imekuwa ikiwasaidia sana wakulima, hasa wakulima wa zao la karafuu kuweza kupata huduma za fedha kupitia huduma inayotolewa na TigoZantel. Tunawashukuru sana sana kwa hilo. Lakini jengine, mmesaidia pia kuanzisha hizi zinaitwa e-schools. Na bahati nzuri sasa hivi kwa majaribio kuna karibu skuli tatu kama sikosei. Kuna skuli ya Langoni, kuna skuli ya Donge nayo. Sasa sisemei Donge kwa sababu jimbo langu, kwa sababu huduma hii ilikuwepo kabla mimi sijawa waziri wa mawasiliano. Sio wasema kwamba nimejipendelea, hapana. Lakini katika huduma, kujaribu kupeleka huduma zaidi kwa wananchi na hasa kwa vijana wetu kuweza kupata connection nzuri. Na nimefarajika sana kusikia kwamba sasa mnataka kuanzisha na mmeshaanzisha Zanzibar. Hapa kuna baadhi ya maeneo unaweza ukapata 5G. Tunawashukuru sana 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 kwa huduma hiyo.
Kampuni ya mawasiliano ya TigoZantel kwa kutambua umuhimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ndugu zetu Waislamu kuwa ni nguzo muhimu kwa imani, lakini pia ni mwezi wa kuvuna baraka, kuleta watu pamoja na kadhalika. Hivyo tumeona ni vizuri kuandaa chakula cha jioni na wadau na wateja wetu ili tuweze kuwa sehemu ya utamaduni uliozoeleka miongoni mwetu wa kufuturu pamoja. Ndugu mgeni rasmi, ninaomba niwahakikishie wadau na wateja wetu kuwa TigoZantel itaendelea kutoa huduma bora kote nchini. Kama mnavyofahamu, tumewekeza katika kuboresha miundombinu ya teknolojia ya mtandao wetu. TigoZantel tumekuwa kampuni ya kwanza ya mawasiliano Tanzania kuleta teknolojia ya 5G visiwani Zanzibar. Uwekezaji huu unaenda sambamba na uwekezaji kwa wafanyakazi wetu kuhakikisha ujuzi walionao na wanaopata unaweza kutoa huduma bora kwa wateja wetu zaidi ya milioni 16 ambao tunao sasa, ili kuweza kutimiza mahitaji yao kulingana na soko la mawasiliano. Kadhalika tumezindua huduma ya madrasa ambapo wateja wetu wanaweza kupata mawaidha ya dini ya Kiislamu pale wanapojiunga na huduma hii. Ndugu mgeni rasmi, kwa kumalizia, naomba nikushukuru tena wewe binafsi pamoja na viongozi wengine wa serikali kwa kuungana nasi na kupata futari kwa pamoja. Pia niwashukuru wadau na wateja wetu kwa kukubali mwaliko wetu. Inshallah.
Tunatumaini kuwa na mikusanyiko kama hii siku zijazo, ambapo tutaungana katika mazungumzo yenye malengo chanya kwa ajili ya Zanzibar.